Karibu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Forbes Media, ambapo ni wakati mwingine tena tunakukaribisha moja kwa moja kuweza kufuatana nasi kuweza kupokea taarifa mbalimbali. Taarifa kubwa ni juu ya kile kilichoweza kutokea kwa rais wa Iran, ambapo tumeweza kupokea taarifa ambazo zimethibitishwa kwamba rais wa Iran ameweza kufariki dunia. Taarifa hizo zimeweza kutoka kutokana na jana siku ya Jumapili, ambako kulikuwa kuna tetesi kwamba helikopta iliyokuwa imembeba rais wa Iran pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Iran iliweza kuanguka mashariki mwa Azerbaijan. Taarifa kamili inaanza kwa kusema kwamba rais wa Iran Ibrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian wameweza kufariki dunia katika ajali ya helikopta katika mkoa wa kaskazini magharibi mwa Azerbaijan, mashariki mwa taifa hilo. Helikopta iliyokuwa imembeba Rais Ibrahim na ujumbe alioandamana nao ilianguka Jumapili katika msitu wa Dizmar ulioko kati ya mji wa Valizakn na Jolfa katika mkoa wa Azerbaijan Mashariki. Ilikuwa ikisafirisha Rais Ibrahim Amiri Abdollahian, waziri wa mambo ya nje, gavana wa Azerbaijan Mashariki Melki Lahamati, kiongozi wa swala ya Ijumaa wa mji wa Tabriz Sahidi Muhamedi Ali Aliashim na mwanachama wa timu ya walinzi wa rais Mahidi Mousav. Rubani wa helikopta, rubani mwenza na wafanyakazi pia walikuwa miongoni mwa wengine waliokuwa kwenye chopa hiyo. Rais Ibrahim na ujumbe alikuwa ameandamana nao walikuwa wakirejea kutoka katika hafla ya kuzindua bwawa kwenye mto wa Aras pamoja na rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev. Kufuatia tangazo la kuuawa kwa Ibrahim na timu yake, baraza la mawaziri lilifanya kikao cha dharura kisichoongozwa na makamu wa rais Mohamed Mukbal. Serikali ya Irani yasema itafanya kazi bila usumbufu. Katika taarifa yake, baraza la mawaziri limeweza kutoa salamu za rambirambi kwa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei na taifa la Irani kutokana na kuuawa kishahidi kwa rais wa Iran na masahaba wenzake. Ilihakikisha taifa la Iran mwaminifu lenye shukrani na pendwa kwamba njia ya Rais Ibrahim itaendelea na hata kutakuwa na usumbufu mdogo katika kusimamia masuala ya nchi. Ayatollah Khamenei Jumapili alisema taifa alipaswi kuwa na wasiwasi au wasiwasi kwa sababu hakutokuwa na usumbufu kwa kazi ya nchi. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, na hapo sasa ndipo tunapofikia mwisho mwa taarifa yetu. Kikubwa ni kusii, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, basi usiache kubonyeza maandishi yaliyoweza kuandikwa subscribe. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.